Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni siku tena nyingine mzuri ambayo kwa neema ya Mungu tena tupo mbele za Bwana kwa ajili ya kusikia neno, lakini pia tutakuwa na kipindi cha maombi na maombezi. Basi tuweze kuomba kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi siku ya leo. Asante kwa ajili ya kipindi hichi ambacho Mungu tunakwenda kulisikia neno. Roho Mtakatifu ukatuhudumie, kila mmoja akapate kuelewa na yote ambayo umeyakusudia tuweze kuyasikia na kujifunza siku ya leo, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema, ni nani huyu hata upepo na bahari humtii? Ni nani huyu hata upepo na bahari humtii? Katika siku hizi za karibuni tumeweza kuona na kusikia habari za kimbunga ambacho kiliipata nchi yetu na nchi zingine za jirani, na ilikuwa ni taarifa ambazo zilileta taharuki katika maisha ya watu, kwa sababu si kitu kilichozoeleka, na tuliambiwa kwamba yako madhara makubwa ambayo yanaweza kutokea kwa sababu ya kimbunga hicho au pepo ambao ulikuwa unakwenda kwa kasi kubwa kiambatana na mvua. Watabiri walitoa taarifa hizo. Vimbunga hivi au upepo huu unaokuwa mkali sana ambao unakwenda kwa kasi sana, na mara ya kwanza nilipokuwa nimefuatilia taarifa zile za hicho kimbunga Hidaya, upepo wake ulikuwa unakwenda kilomita 350 kwa saa. Hiyo ilikuwa ni spidi kubwa sana. Lakini kadiri kilivyokuwa kinasogea na kusogelea pwani ya nchi yetu, kasi ile ilikuwa inapungua. Na namshukuru Mungu kwamba hata kilipokuwa kimefika katika pwani nchi yetu, kasi yake ilikuwa ni ndogo sana, kiasi kwamba hata yale madhara ambayo yalitabiriwa hayakutokea. Lakini inakuwa ni upepo ambao unasafiri kwa kasi kubwa na una uwezo wa kusababisha madhara mabaya sana katika jamii ya watu. Sasa vimbunga hivi au dhoruba hizi tangu zamani sana zipo, tangu zamani sana, tangu kuumbwa kwa ulimwengu, dhoruba hizo na vimbunga hivyo vipo. Hata wakati ule wa Yesu dhoruba hizo zilikuwepo kwa namna hiyo hiyo, na ilikuwa inaleta madhara sana, ilikuwa ni vitu vya hatari. Hata afadhali wakati huo ambapo kuna watabiri ambao wanaweza kutueleza kabla, lakini nyakati za zamani ni jambo ambalo lilikuwa linatokea pasipokuwa na tahadhari iwayo yoyote. Na wakati mmoja Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wamepanda katika chombo baharini, hali kama hiyo ilitokea. Na ilipotokea, tofauti na wakati tulio nao, wanafunzi wale wakiwa na Yesu katika chombo walichokuwa wamepanda, Yesu alifanya jambo moja ambalo lilikuwa la kushangaza na lililowaacha wale walikuwa wameambatana naye wakishangaa na kusema, ni nani huyu hata upepo na bahari humtii? Labda tuende katika kitabu kile cha Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 35 mpaka 41 tuweze kuipata habari hiyo kwa uhalisia wake. Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu, ya upepo. Fuatilia vizuri hapo. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonekana jinsi ambavyo wanafunzi wake Yesu ambao aliambatana nao katika safari hii bado walikuwa hawajamjua Yesu ni nani. Maana kwa tukio hili wanashangaa na wanaulizana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Walikuwa hawajamjua Yesu na walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Watu hawa hawana tofauti kubwa na sisi tulioko leo ambao tunajiita ni Wakristo. Tunajiita ni Wakristo, lakini kwa hakika hatujamjua Yesu tuliyemwamini kama jinsi ambavyo wanafunzi hawa ambao walikuwa wanaambatana nao walikuwa hawajamjua Yesu ni nani, hata walipomwona anakemea upepo, dhoruba ile, anakemea na bahari ambayo tayari ilichafuka, mawimbi ni makubwa, maji yanaingia katika chombo. Walipoona kumekuwa na shwari kuu, upepo umetulia, bahari imetulia, wakaanza kuambiana, ni nani huyu hata upepo na bahari humtii? Ni nani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, hata leo watu wengi ambao tunamwamini Yesu bado hatujamjua Yesu ni nani. Kama tungalimjua Yesu kuwa ni nani katika maisha yetu, huenda hata mambo yale yatupatayo, mambo yale ambayo yanatutesa, yale yanatutumikisha, yanatuhuzunisha, hali zile tulizo nazo, nafikiri zisingebaki katika maisha yetu kama ilivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado hatujamjua Yesu. Kwa neema ya Mungu, na ni maombi yangu kwamba kwa ujumbe huu mfupi tutaweza kumjua Yesu, na tukishamjua Yesu hatutabaki jinsi tulivyo katika jina la Yesu. Wakaulizana, ni nani huyu? Nyakati zile wao hakukuwa na Biblia kama jinsi ambavyo sisi leo tunazo Biblia. Maana ndio walikuwamo humo akina Luka, walikuwamo humo akina Yohana, walikuwamo humo akina Mathayo, ambao ndio wamekuwa waandishi wa Injili kama tulivyoletewa leo. Wao ndio walikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wanamshangaa Yesu wakati huo, walikuwa bado hawajafunuliwa vizuri na kumjua Yesu ni nani, tofauti sana na sisi leo ambao tunazo Biblia na tena tunayo Injili iliyoandikwa sasa na wanafunzi wake Yesu wale wale ambao aliambatana nao katika tukio hili. Kwa hiyo sisi tunayo nafasi nzuri zaidi ya kuweza kumjua Yesu ya kuwa ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na sio hilo tu, akawa anashangaa. Yesu akawashangaa akasema, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Hamna imani? Akawashangaa sana wale wanafunzi wake ambaye alikuwa anawafundisha kila siku, anawahubiri kila siku, wanaona matendo yale ambayo Kristo alikuwa anayafanya, miujiza na uponyaji na mambo mengine. Akawa anawashangaa kwamba bado walikuwa hawana imani. Lakini sisi leo Tunayo nafasi iliyo nzuri kubwa ya kuwa na imani kuliko hata imani ambayo walikuwa nayo wanafunzi wake Yesu ambao walikuwa wanatembea naye na kula naye. Maana yote aliyoyafanya Yesu, sisi leo kupitia maandiko tunayafahamu. Hata yale yaliyokuwa yametabiriwa kabla yake, leo tunayo nafasi ya kuyafahamu kupitia katika maandiko, na hivyo kutujengea imani kubwa zaidi kwamba huyu Yesu si tu kwamba alikuja kwa wakati wao, lakini yeye alitabiriwa tangu miaka mingi iliyopita, na hivyo imani yetu ikaweza kuwa kubwa sana, na Mungu akamwezesha kila mmoja kumjua Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu katika jina la Yesu. Wanafunzi wake Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa hajifunui moja kwa moja kama jinsi ambavyo sisi leo tunaweza tukapitia maandiko tukaelewa, hawakujua kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, kama jinsi ambavyo hata leo watu wengi hawajui ya kuwa Yesu ni Mungu. Laiti wangalijua, laiti wangalifunuliwa, laiti wangalielewa. Na wewe leo, laiti Mungu atakufunuliwa, laiti wewe leo utaelewa na ukamjua kuwa Yesu ni nani, hutabaki jinsi ulivyo, au hutatoka hapa kama ulivyoingia leo, katika jina la Yesu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu mstari wa 14. Yesu ni Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu mstari wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno alikuwa nani? Neno alikuwa nani? Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo neno, huyo Mungu. Vitu vyote wakati wa uumbaji, yani wakati wa uumbaji vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo alikuwa ni Mungu. 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 sasa tunafupisha. Naye neno alifanyika mwili. Huyo neno ambaye alikuwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Akafanyika mwili, akazaliwa kupitia kwa Bikira Maria, na tukauona utukufu wake, utukufu wake ukaonekana. Wanafunzi wake Yesu walimuona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo alikuwa ni Kristo Yesu. Yesu ni Mungu. Tito sura ya 2. Maandiko haya mawili leo itatosha. Liko somo maalum linalothibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 13. Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 13. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Mstari wa 13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanafunzi wake Yesu hawakujua, kama jinsi ambavyo sisi leo maandiko yanatujulisha kwamba kumbe wakati wa uumbaji hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. Vyote vilifanyika kwa yeye. Vyote vilifanyika wakati wa uumbaji kwa yeye Kristo, na kwamba pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ndio kusema kwamba yeye alihusika katika uumbaji. Uumbaji. Kwa hiyo kama alihusika katika kuumba, huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu. Wanafunzi wake Yesu hawakujua ya kwamba Yesu Kristo yuko juu ya yote, anayo mamlaka yote katika vyote vilivyoko juu mbinguni na vyote vilivyoko duniani, na kwamba yuko juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu, ukisoma katika maandiko, alitembea juu ya maji. Alitembea juu ya maji kuonyesha kwamba yale maji ambayo chochote chenye uzito kinazama ndani yake, hata mwanadamu anazama ndani ya maji, lakini yeye kwa sababu alikuwa juu ya yote, yeye ndiye aliyeyaumba maji. Kwa sababu hiyo alikuwa juu ya hayo maji aliyoyaumba, na angeweza kutembea juu ya maji katika jina la Yesu. Sio hilo tu, hawakujua kwamba Yesu Kristo ana mamlaka, ana uweza wote, ana nguvu zote. Na kwa sababu hiyo hata wakati ule alipokuwa anarudi kwa baba yake, wanafunzi wake walipokuwa wanamwangalia pale mlimani, wakashangaa huyo Yesu akichukuliwa juu mawinguni, wakati anaendelea kuzungumza nao, lakini wakashangaa anachukuliwa juu mawinguni, akaanza kupaa bila kutumia nguvu yoyote, bila ya chombo chochote ambacho kimemchukua, akawa anaondoka hivi mbele ya macho yao, wanamwangalia anakwenda, anakwenda, wakawa wanashangaa. Hatimaye malaika akawatokea wale watu pale, akasema, mnashangaa nini? Mnashangaa nini? Huyu Yesu mliyemwona akiondoka hivyo atakuja kwa namna hiyo hiyo tena. Hawakujua kwamba yeye yuko juu ya yote na hakuna chochote ambacho kinaweza kumzuia asifanye jambo lolote. Ndiyo maana sasa akawa na mamlaka juu ya upepo, akawa na mamlaka juu ya mawimbi ya bahari, na ndipo alipokemea na kwa maneno alizungumza kwa maneno, akakemea ile bahari, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Anazungumza maneno ya kawaida, anaiambia bahari, nyamaza utulie. Mawimbi yote yakatulia, bahari yote ikatulia, kukawa shwari kuu. Wakashangaa, ni nani huyu? Hata upepo na bahari vyamtii. Ndiyo, yeye ndiye aliyeumba upepo, yeye ndiye aliyeumba bahari, yeye ndiye aliyefanya vyote kwa neno lake, na kwa neno lake aweza kutiisha vitu vyote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio maana wakati mmoja alipokuwa amekwenda chini ya mtini akitafuta matunda ya tini na hakuona matunda katika mti ule, akaulani ule mtini kwamba tangu leo yasipatikane matunda kwako. Akaulani mtini. Wanafunzi wake wakashangaa baada ya pale walipouona mtini umeanza kukauka, umeanza kunyauka, wakashangaa kwamba ule mtini alioulani Bwana Yesu umekauka. Wasijue ya kwamba yeye ndiye aliyeumba mtini, na kwa sababu yeye aliumba mtini pamoja na miti mingine yote na mimea yote iliyoko na viumbe vyote vilivyoko, kila kilichoko ni yeye aliumba, na kwa sababu hiyo anayo mamlaka. Kwa neno lake vyote vinatii katika jina la Yesu, vyote vinatii katika jina la Yesu. Ndio maana maandiko yanasema kila goti litapigwa kwa nani?
Kila goti litapigwa kwa nani? Na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu wa miungu, katika jina la Yesu. Hiyo peke yake inaonyesha ya kwamba yeye ni Mungu aliye juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, wanafunzi hawa wa Yesu wakashangaa sana kwamba inakuwaje mtu huyu anaweza kukemea upepo na anaweza kuituliza bahari. Ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu ikiwa Yesu ni Mungu kama inavyo maandiko, na ndivyo ilivyo kwamba yeye ni Mungu. Mtume Paulo kwa ufunuo akasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Yesu atakuwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani? Ni nani? Adui gani ambaye anaweza kuwa kinyume na sisi ikiwa Yesu atakuwa upande wetu? Kwa hiyo mimi nikwambie, Yesu akiwa upande wako, wewe ukiwa umemwamini Yesu, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umemwamini huyo, yuko upande wako, ni nani ambaye atakuwa juu yako? Paulo mtume anauliza, Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 31. Basi tuseme nini? Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nakwambia, Yesu akiwa upande wetu, Mungu akiwa upande wetu, hakuna awezaye kuwa juu yetu, hakuna awezaye kuwa juu yako katika jina la Yesu. Hii ni habari nyingine kabisa. Ndio maana Yesu akawashangaa wanafunzi wake, akasema, hamna imani bado? Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Yaani mimi Yesu niko pamoja na ninyi, mimi Mungu wenu niko pamoja na ninyi, bado hamna imani, bado ni waoga. Kwa hakika maneno yale anatuambia hata sisi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyotushangaa, ndivyo Yesu anavyotushangaa kwamba hatuna imani bado, bado ni waoga. Tunaogopa nini? Ikiwa huyo Mungu yuko upande wetu, huyo Yesu yuko pamoja nasi, na kama ninavyo maandiko kwamba tukimwamini Yesu tunakuwa ndani ya Kristo. Katika Wakorintho sura ya 2 mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 17, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu tunakuwa tuko ndani ya Kristo, tuko ndani ya Kristo, na sisi tumekuja kujua kwamba huyu Yesu yeye ni Mungu, na anatushangaa. Hata sasa mmekuwa waoga, bado hamna imani, bado hamna imani. Ninyi wanafunzi wangu mlioniamini, ninyi wanafunzi wangu mlio wafuasi wangu, mbona bado mmekuwa waoga? Bado hamna imani? Mmekwisha kujua mimi ni nani, mmekwisha kujua kwa habari ya uwezo wangu, mmekwisha kujua juu ya mimi ambaye ni Bwana na Mwokozi wenu? Bado hamna imani? Mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa waoga? Hatuna sababu ya kuendelea kuwa waoga. Hatuna sababu ya kuendelea kutokuamini, kwa sababu yeye tuliyemwamini, yeye ni Mungu. Yeye tuliyemwamini yuko juu ya yote. Yeye tuliyemwamini ndiye aliyefanya vyote. Yeye tuliyemwamini aweza tukiomba kufanya lolote tunalohitaji katika jina la Yesu. Yeye tuliyemwamini yuko juu ya matatizo ulio nayo. Yeye tuliyemwamini yuko juu ya magonjwa ulio nayo. Yeye tuliyemwamini yuko juu ya matatizo yako yote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ilikuwa ni hatari iliyowakabili wanafunzi wa Yesu. Ilikuwa ni hatari ya kuangamia na kufa baharini, maana wanasafiri katika chombo katikati ya bahari, dhoruba ikatokea, upepo mkali, mawimbi yakawa ni makali, maji yakaanza kuingia katika chombo, maji yakaanza kuingia katika chombo. Wanafunzi wake Yesu wakaingiwa na hofu, wakaingiwa na woga, na wakasema hapa sasa ni hatari, tufanye nini? Wakasema tumwamshe, tumwamshe Yesu. Yeye amelala, amelala. Maana ni kwamba Mungu hawezi kubabaishwa na matatizo yanayosababishwa na vitu alivyoviumba yeye mwenyewe. Vile alivyoviumba havina uwezo wowote juu yake yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Sasa ingalikuwa ni ajabu Yesu ambaye ameiumba bahari, Yesu ambaye ameumba maji, ameumba kila kitu, sasa aanze kuyaogopa maji aliyoyaumba, aanze kuogopa dhoruba ambayo imetokana na viumbe vyake, aanze kuwa na hofu ya vitu alivyovifanya mwenyewe. Kwa sababu hilo halikumbabaisha, akawa amelala, amepumzika, na akajua kwamba bahari ilikuwa haina uwezo wowote wa kufanya lolote juu yake. Hiyo dhoruba hata kama ingalikuja kama mlima Kilimanjaro, haikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile juu ya maisha yake Yesu. Yeye akawa amepumzika, hana wasiwasi, hana woga. Lakini wanafunzi wake wakawa wamepagawa, wanafunzi wake wakajawa na hofu. Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, si kitu kwamba sisi tunaangamia, si kitu kwamba sisi tunaangamia. Alipoamka unaweza kuona jinsi ambavyo hakukimbilia kukemea wala kuomba katika mistari ile pale. Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akamwambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Mbona mmekuwa waoga? Bado hamna imani? Ngoja mimi nikwambie, hata leo wanafunzi wa Yesu bado ni waoga. Watu waliomwamini Yesu hata leo ni waoga. Hata sasa wana wasiwasi katika mambo yatupatayo. Mimi nakwambia, kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, katika yoyote yaliyokupata, usiwe mwoga siku ya leo. Usiwe mwoga baada ya siku ya leo. Usiwe mwoga baada ya siku ya leo. Kwa sababu yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe Yesu uliyemwamini. Huyo Yesu aliye juu ya yote. Huyo Yesu aliye Mungu yuko pamoja na wewe, na tunaamini kwamba tukishaokolewa tuko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uko ndani ya Yesu, niko ndani ya Yesu.
Shetani anapokuja kwangu hanioni mimi, anamuona Yesu ambaye mimi niko ndani yake. Shetani anapokuja kwako hakuoni wewe, anamuona Yesu ambaye wewe uko ndani yake. Paulo mtume akasema, si mimi tena niishie, bali ni Kristo aliye ndani yangu. Wala si mimi tena niishie, bali ni Yesu aliye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika imani ni kwamba wewe uko ndani ya Kristo, na ujue kabisa kwamba umefunikwa na uvuli, umemvaa Yesu Kristo. Na hata maandiko yanasema kwamba sisi tumemvaa Yesu Kristo. Angalia kitabu kile cha Wagalatia. Wagalatia. Sasa uweze kuona jinsi ambavyo hofu na woga inakufanya uhesabiki kwamba wewe huamini, na kama huamini, hiyo ni hatari ya kumpa nafasi Ibilisi aweze kukumaliza. Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 27. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Sasa ikiwa wewe umevaa nguo kama jinsi ambavyo umekuja hapa, umevaa mavazi yaliyokusitiri, umesitiriwa na mavazi, hauko uchi. Sasa unaogopaje tena kwamba watu wataniona kwamba mimi niko uchi? Wewe si umevaa nguo. Mtu huyu haamini kwamba amevaa nguo, anajiona yuko uchi. Wakati tunaomwangalia tunaona amevaa nguo. Mwisho wa siku tutasema kwamba huyu mtu nafikiri ana matatizo ya akili. Si amevaa nguo huyu? Anawezaje kusema kwamba hajavaa nguo na anakimbia watu? Sasa ndivyo walivyo wanafunzi wa Yesu ambao wamemvaa Kristo. Kama tumemvaa Kristo, maana yake ni kwamba nje yetu sisi yuko Kristo Yesu na sisi tuko ndani ya Yesu. Come on. Oh, niko ndani ya Yesu. Kama hauamini wewe, shauri yako. Mimi ninaamini hivyo kwamba yeyote anayekuja kinyume changu atakapokuja kwangu, si mimi tena, niko ndani ya Yesu. Yeye aliyoko aliyenizunguka nje yangu katika ulimwengu wa roho, yuko Yesu mwenye nguvu, yuko Yesu mwenye uwezo, yuko Yesu aliyeninunua, yuko Yesu aliyenilipia kwa damu yake ya thamani. Na mwingine yeyote atakayekuja kinyume changu, kwanza aweze kupambana na Yesu ambaye niko ndani yake. Kwanza amshinde Yesu ambaye amenizingira. Niko chini ya ulinzi wa Yesu. Hapa nilipo nimezingirwa na utukufu wake Yesu Kristo. Hata kama kuna wachawi hapo hapo, sema yule mchungaji anajifanya yeye aogope wachawi. Sasa sisi wachawi tunakwenda kummaliza. Jaribu kunimaliza hapa, utamalizwa mwenyewe. Niko ndani ya Yesu. Niko ndani ya Yesu. Siko mwenyewe. Ningelikuwa mwenyewe nisingelikuwa na huu ujasiri nilio nao. Huu ujasiri unaouona hapa ni kwa sababu ninaamini niko pamoja na Yesu. Niko pamoja na Yesu. Wayahudi walipokuwa wamemwona Petro, waliokuwa wanamfahamu kwamba hana elimu kama Biblia inasema, wakamwona Petro ambaye hana elimu amesimama akiwa na hubiri kwa ujasiri, bila hofu, bila wasiwasi. Na alikuwa anahubiri katika jamii ambayo wakuu wake na wakuu wa makuhani na wakuu wa watu na Mafarisayo waliwapiga marufuku wanafunzi wa Yesu kwamba wasilitaje jina la mtu huyo kwa mtu mwingine yoyote. Lakini akina Petro haikuwa hivyo, wakawa wanasimama hadharani wanahubiri kwa jina la Yesu, wanamhubiri Kristo. Wayahudi walipomwona Petro wanayemfahamu wakatambua kwamba huyu Petro tunayemjua hapana, huyu yuko pamoja na Yesu, yuko pamoja na Yesu. Oh, mtu wa Mungu, uko pamoja na Yesu. Wewe uliokolewa uko pamoja na Yesu.
Usiogope jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akawashangaa wanafunzi wake hawa, hamna imani bado? Mimi niko pamoja na ninyi humu ndani ya chombo, tuko pamoja hapa. Kama ni kufa, ina maana na mimi itabidi nife. Yaani bado hamna imani, hamjamjua ni nani ambaye mnaambatana naye. Laiti wangalijua kwamba ulikuwa na Yesu, hawakuwa na haja ya kuogopa upepo, hakukuwa na haja ya kuogopa ile dhoruba wala yale mawimbi, kwa sababu yasingaliweza kufanya jambo lolote kwake yeye aliye juu ya yote. Yeye ndiye aliyeviumba vile vyote na alikuwa na mamlaka katika yote na mzunguka wakati wote, katika jina la Yesu. Lakini ndivyo ulivyo wewe na mimi. Laiti ungalijua kwamba umeokolewa, uko pamoja na Yesu, umemwamini Yesu. Tena maandiko yanaeleza jinsi ambavyo yeye amelipa fidia kwa ajili ya maisha yetu yote. Fidia, amelipa bima. Unajua leo tunakata bima hizi kwa fedha, ni kwa sababu tu ya upungufu wa imani. Lakini mtu mwenye imani isiyotindika hana haja ya bima, sababu hakuna bima ipitayo kuwa na Yesu aliye juu ya yote. Yuko juu ya magonjwa, yuko juu ya ajali, yuko juu ya mauti. Hii bima ambayo tunaikata, leo inatusaidia kwa matibabu. Bado bima hii haiwezi kuzuia mauti. Bima ulio nayo haiwezi kuzuia usife, lakini bima itokayo kwa Yesu, oh, bima anayotukatia Yesu, hiyo inaweza kuzuia mauti, inaweza kuzuia magonjwa, inaweza kuzuia ajali, inaweza, inaweza, inaweza katika jina la Yesu, yeye aliye juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Bima ulio nayo haiwezi kuwazuia wachawi. Oh, lakini yeye atokaye juu, huyo Yesu, huyo Yesu ambaye niko ndani yake, niko ndani yake, hakuna wachawi, hakuna waganga, hakuna majini, hakuna lolote lile yanayofanana na hayo yote, katika jina la Yesu. Wewe nikwambie, huyo Yesu kama jinsi ambavyo alikemea upepo, halafu akaiambia bahari inyamaze na kutulia. Aliongea tu kwa maneno rahisi sana, wala hayakuwa maombi ya mkesha, hayakuwa maombi ya kufunga na kuomba. Kwa mamlaka aliyokuwa nayo yeye kama Yesu, ambaye chochote kilichofanyika, hakuna kilichofanyika chochote kile wakati wa uumbaji pasipo yeye, vyote vilifanyika kwa yeye na kwa ajili yake. Kwa hiyo alikuwa na mamlaka, na kwa mamlaka hiyo ndiyo aliyoitumia kukemea na kuinyamazisha bahari na kunyamazisha mawimbi na ile hatari ya mauti ambayo ilikuwa inawakabili wanafunzi wake. Alipokemea ikawa shwari, bahari ikawa shwari kuu. Biblia inasema kwamba shwari kuu. Shwari kuu maana yake ni kwamba ilikuwa ni zaidi ya shwari ya kawaida. Maana hata bahari ikiwa shwari bado kuna mawimbi yale madogo madogo, kuna mawimbi. Sasa ikawa ni shwari kuu, ni kimya kikuu, utulivu mkuu ukatokea ndani ya bahari katika jina la Yesu, zaidi ya kawaida yake. Hakuna wakati wowote ambao unaweza kwenda baharini kule ukakosa kuona upepo na mawimbi. Lakini ile shwari kuu maana ni kwamba ilikuwa ni kimya katika jina la Yesu. Anaweza kukemea matatizo ulionayo, anaweza kukemea magonjwa ulionayo, anaweza kukemea hata kama ni ukimwi, anaweza kuikemea kansa, anaweza kukemea ugonjwa wowote. Ikawa shwari kuu. Nasema leo itakuwa shwari kuu, leo itakuwa shwari kuu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ndoa yako ina mawimbi mawimbi, inasuka suka na mawimbi mawimbi. Leo kwa jina la Yesu, hiyo ndoa itakuwa shwari kuu. Itakuwa shwari kuu. Itakuwa shwari kuu. Una magonjwa ambayo wakati mwingine yanakukosesha amani, unakosa utulivu, unakosa kulala usingizi, si kuna mapepo na nguvu za giza, kuna hali iwayo yote ile, kuna mawimbi ya bahari na misukosuko na dhoruba za aina iwayo yote ile. Kuna dhoruba kazini kwako, kuna dhoruba na misukosuko kwenye biashara zako, labda katika familia na watoto. Nasema leo, leo, leo itakuwa shwari kuu.
Itakuwa shwari kuu kwa jina la Yesu ninayemhubiri. Oh, ninamhubiri Yesu aliye hai. Ninamhubiri Yesu aliye hai, ambaye ana uwezo wa kuleta shwari kuu mahali ambapo hakuna utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa wakati huo. Bahari ambayo ilikuwa, unajua bahari hata leo hakuna, pamoja na teknolojia iliyoko, pamoja na ujuzi na maarifa yote iliyoko na wanasayansi, hakuna sayansi ambayo inaweza kutuliza bahari ikawa shwari. Hakuna sayansi inayoweza kutuliza nini, hidaya. Hii tumeambiwa hidaya. Hakuna sayansi na teknolojia yoyote ambayo iliweza kutuliza ile hidaya. Sana sana wakatuambia, jamani, kila mtu mahali alipo ajiangalie, anakuja huyo hidaya, anakuja. Aliye baharini atoke baharini, kila mtu akae mahali pa usalama, anakuja huyo. Kama serikali ingalikuwa na uwezo kutuliza, kama wanasayansi wangalikuwa na uwezo kutuliza, wangalituliza kule. Hawakuweza. Lakini Yesu kwa maneno machache, bahari nyamaza utulie, nyamaza utulie, nyamaza utulie. Leo kwako itakuwa nyamaza watulie hao, wanyamaze watulie hao. Hao wanaokutesa leo wanyamaze watulie. Hao wanaoleta mawimbi leo wanyamaze watulie. Wanyamaze watulie leo katika jina la Yesu. Maana yeye aliyeumba ulimwengu, yeye aliyeifanya bahari, yeye aliyefanya yote, mwenye mamlaka yote, huyu ambaye Biblia inamtaja kwamba ni Mungu mkuu, vyote vilifanyika kwa ajili yake. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Yuko mahali hapa leo. Yuko mahali hapa leo. Yuko hapa leo. Na kwa jina la Yesu, kama ninavyo maandiko, kila goti litapigwa. Unajua maandiko yanasemaje? Yeye anaituliza dhoruba na inakuwa shwari, bahari inakuwa shwari. Zaburi 107 mstari 28 mpaka 31. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari ule 28 mpaka mstari ule wa 31. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia. Naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walimlilia Bwana, waliliitia jina la Bwana. Hata hapa tunaweza kuona jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu walimwamsha Yesu, waliomba. Huyu Mungu aliyesema niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Huyu ni Mungu ambaye tunatakiwa kumwita, na tunapomwita tumwite kwa imani, tukijua ya kwamba yeye ana uwezo wa kutuliza dhoruba, tukijua ya kwamba yeye ana uwezo wa kuituliza bahari, ana uwezo wa kutuliza mawimbi, ana uwezo kuukemea upepo, ana uwezo kuifanya bahari ikawa shwari kuu katika jina la Yesu. Unaamini maneno haya? Unaamini maneno haya? Unauamini huu ujumbe? Unauamini huu ujumbe? Mahali pale uliposimama juu. Simama juu. Simama juu. Maneno haya Yesu alikuwa anawaambia wale walio wanafunzi wake. Hapa ilikuwa ni wanafunzi wa Yesu ambao bado walikuwa na wasiwasi na mashaka juu ya maisha yao. Baada ya kuona bahari ile imechafuka, upepo ni mkali, ni dhoruba, mawimbi yanaingia ndani ya chombo cha maji, huenda maji yameanza kuingia katika chombo chako. Huenda maji yameanza kuingia katika ndoa yako. Huenda maji ya bahari yameanza kuingia katika afya uliyo nayo katika mwili. Huenda maji ya mawimbi haya yameanza kuingia katika biashara yako. Wewe unajua, Wewe unajua ni eneo gani ambalo lina msukosuko. Huenda maisha yako yote ni kama maisha ambayo yanachukuliwa na mawimbi ya maji ya bahari, na tayari uko katika mashaka. Unaanza kujihoji kwamba itakuwaje ikiwa haya maji yatajaa katika hichi chombo na mimi bado niko baharini, itakuwaje? Itakuwaje? Ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu, lakini wao wakajua kwamba wako pamoja na mwalimu, wako pamoja na Yesu, wakaona haijalishi hata kama amelala, tumwamshe, tumwamshe. Ile ilikuwa ni imani. Wakajua wakimwamsha Yesu, wakimwamsha Yesu, huyu anaweza kufanya jambo lolote, na ndivyo ilivyokuwa. Akaukemea upepo, akaiamuru bahari inyamaze, kukawa shwari kuu. Jioni ya leo, jioni ya leo, ni chombo gani cha kwako ambacho kimepatwa na mawimbi ya bahari? Maji yameanza kuingia katika chombo chako, yameanza kuingia katika chombo chako. Mimi sijui hayo maji yanaingia katika chombo chako mahali gani? Ni juu ya afya yako, wewe unajua, au ni juu ya nini, familia, au ni kazi, au ni biashara? Wewe wajua, wewe wajua. Kama jinsi ambavyo wanafunzi walimwamsha Yesu, walimwamsha wakasema, oh mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia, si kitu kwako kwamba tunaangamia. Yesu akatamka maneno machache tu, akaukemea ule upepo, akaiambia ile bahari inyamaze, itulie, ikatokea hivyo. Na wewe ukimshirikisha Yesu kwa maneno machache jioni ya leo, omba, mweleze kwamba Bwana mkubwa, mwalimu, wewe ni yule yule, hujabadilika, ni yule hujabadilika. Nimesikia habari zako, nami ninaamini kwa sababu nimeokoka, ninaamini kwa sababu ninakuamini, ninaamini kwamba jioni ya leo, jioni ya leo unaweza kuifanya bahari iliyonizunguka ikawa shwari kuu, mawimbi haya yakatulizwa ikawa shwari kuu, huu upepo ambao unatishia amani, unanitishia, ikawa ni shwari kuu. Wewe unaweza, hujabadilika Yesu, ni wewe yule jana na leo na hata milele. Unaweza hata sasa kwa maneno yako mwenyewe ukaomba, na ndivyo ilivyo. Omba, mwambie Yesu, mweleze Yesu bahari yako, mweleze Yesu chombo kimeanza kuingia maji, mweleze Yesu ni afya yako, mweleze Yesu chochote kile ambacho unadhani ya kwamba huyu Yesu anaweza akafanya kikawa shwari kuu, akaleta shwari kuu katika maisha yako, akaleta shwari kuu katika maisha yako, katika eneo ambalo wewe mwenyewe utamweleza, utamwambia. Ndiyo maana ya kuomba, ni wewe unamwambia Yesu, ni wewe unamwambia Yesu kwamba bahari yako imetibuka, bahari yako imechafuka, kuna upepo, kuna upepo, kuna mawimbi ya maji, mawimbi makubwa yanaingia katika chombo chako. Mweleze, mweleze, yeye ana uwezo wa kukomesha hiyo bahari ambayo imechafuka. Ana uwezo wa kuamuru bahari ikatulia, ikawa shwari kuu. Jioni ya leo, omba, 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 omba kwa maneno yako, omba kwa maneno yako, mweleze kwa maneno yako, mweleze.